Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki amesema taarifa walizozipokea ni kwamba mwezi Machi mwaka 2022 Mtanzania huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 7 gerezani kwa mujibu wa sheria za Urusi kwa vitendo vya uhalifu.
Bwana Nemess Tarimo alikwenda nchini Urusi kwa ajili ya masomo na alijiunga na chuo cha Moscow Technological University mwaka 2020 kwa masomo ya shahada ya uzamili katika fani ya Business Informatics. Na taarifa tulizozipokea ni kwamba mwezi Machi mwaka 2022 Mtanzania mwenzetu huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 7 kwa mujibu wa sheria za Urusi kwa vitendo vya uhalifu.
Aidha, waziri Stergomena Tax amesema Tarimo akiwa gerezani nchini Urusi alipewa nafasi ya kujiunga na kikundi cha kijeshi kilichopo nchini humo kilichofahamika kwa jina la Wagner kwa ahadi ya kulipwa fedha, lakini pia kwa ahadi ya kuachiwa huru mara baada ya vita, na alikubali kujiunga na kikundi hicho.
Akiwa gerezani, Bwana Tarimo alipewa nafasi ya kujiunga na kikundi cha kijeshi cha Urusi kinachoitwa Wagner kwa ahadi ya kulipwa fedha, lakini kwa ahadi ya kuachiwa huru mara baada ya vita.
Hata hivyo, waziri huyo wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ameeleza kuwa mwili wa marehemu unawasili hii leo, ingawaje serikali haitahusika na masuala yoyote ya mazishi. Kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, mimi ni David Gumbo, EATV.